Sababu sio kama unavyoona mananasi imepanda sasa hivi ana mwaka mmoja, lakini mtu akija hapa nadhani kama ana miaka 2. Kwa hiyo hichi ni kilimo ambacho kinaweza ikatija kwa wanachama. Ndio maana nasema nahimiza, na ndio maana nimeshazungumza na wataalamu wetu wageuze shamba hii shamba langu liwe kama shamba la mfano, ili wanachama wengine waone mfano waige na waweze kuleta, kwa sababu nimesema sifa mojawapo itakayotuletea hapa, mtu akija kununua nanasi atanunua na mchele, mtu akija kununua mchele atakuja kununua na nanasi, mtu akija kununua korosho atanunua. Lakini sio hivyo tu, tuna mazao mengi, mihogo inakubali hapa. Kwa hiyo unaweza kuwa na mazao ambayo yanakuwa ni endelevu. Ni maana wanachama wa CHAURU muda wote wakawa wana kitu ambacho kinawaingizia mapato. Baada ya kuvuna mpunga peke yake tunakaa takriban miezi 6 hatuna tunachokifanya. Lakini unapokuwa na mambo hayo, unavuna mpunga huku unapalilia mihogo yako, unavuna nanasi, korosho na nani. Kwa hiyo nihimize kwa wanachama wetu jitokeze kwa wingi. Lakini kwa mashamba haya peke yake tunaweza kutumia hata ufugaji wa kuku. Kwa hiyo ilikuwa ni muda mwingi ambao wanachama tunapata mapato. Ruvu ambao liko katika bonde wa Ruvu. Kwenye kilimo cha mpunga tumeshatoa ajira zaidi ya vijana 1500 tofauti na kina mama. Lakini vile vile tukija sasa huku juu vile vile kwenye haya mazao vile vile bado tunaendelea kutoa ajira. Kwa hiyo kupitia ushirika wetu tunaweza tukapunguza wimbi kubwa la vijana wetu wanaokaa mitaani kwa ajili ya kutengeneza ajira. Kwa sababu mtu atakuja kupalilia nanasi, mtu atakuja kuweka mbolea, mwingine atakuja kulima. Yaani ni kitu ambacho ni endelevu. Mwingine atakuja kuvuna, lakini kuna vijana ambao watafanya biashara za kuuza mananasi kupitia eneo letu ili watapata ajira. Sio vijana tu, mpaka kina mama. Kwa hiyo niseme niombe. Lakini vile vile na Watanzania wenzetu ambao wako maeneo mbalimbali, ambao wana maeneo kama haya, hebu tujaribu kutengeneza ajira. Tusitegemee kwamba kila kitu lazima serikali ifanye. Kifo si kama CHAURU hapo kuna vitu vimefanya ambapo serikali haijafanya. Serikali hiyo kuona kama amefanya, na yenyewe itakuja itaongezea juhudi.